Hello, mambo vipi? Karibu tuendelee kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tunakwenda kumzungumzia dada wa mwanamuziki namba 1 nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Esma Platnumz. Bwana, tunafahamu Diamond Platnumz na Esma Platnumz ni mtu na dada yake. So Esma Platnumz ni mkubwa, then anafuata Diamond Platnumz. Sasa Esma alikuwa ni mzazi wa Pettimani wa Kwache. So alikuwa naye kwenye mahusiano kipindi cha nyuma na alibahatika kupata naye mtoto na vitu kama hivyo hapo. So baadaye kaendaenda wawili hao wakaja kutengana na sasa hivi kila mtu yuko anafanya mishe zake na vitu kama hivyo hapo. So tumeona sasa hivi katikati Esma akabahatika kupata ndoa, alifunga ndoa na jamaa fulani hivi anafahamika kama Msizwa, lakini yule jamaa hiyo ndoa yao kama ikwendaenda fresh hivi, akatokea mambo fulani ambayo hayakuwa poa. Baadaye penzi hili bwana au ndoa hii ikaja ikavunjika. Sasa hivi mwaka 2024 Esma Platnumz bwana amejipata. Na amejipata vipi? Yupo amempata mshikaji fulani hivi kadogodogo, blazameni fulani hivi, mchizi kapoa, yupo naye kwenye mahusiano na tayari ameanza Esma Platnumz kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wameonyeshwa kumpongeza sana, lakini pia watu wengi wakiomba kwamba kwa umri ambao yuko nayo Esma Platnumz na tayari ana watoto wakubwa, basi isiwe ni mtu wa kurukaruka, leo yupo kwenye mahusiano na mtu huyu, kesho yupo na huyu, kwa namna moja ama nyingine haileti picha nzuri, inamshushia heshima yake na vitu kama hivyo hapo. So kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti picha akiwa na mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi ndio mume wake mtarajiwa. Muda wowote saa yoyote tutegemee jambo kubwa kutoka pale Madale kwa Diamond Platnumz. So ameandika caption kubwa sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine kumletea yule jamaa kwenye maisha yake. So anatamani ikiwezekana huyo jamaa awe ndio mume wake, isiwe tu wakaishia kuchezeana nini. Lakini pia aliposti video fulani hivi akasema, wambea mlisema tutadumu, lakini sasa hivi tuna kama miezi miwili hivi mitatu, je, hapo imekaaje? So tukaona comment nyingi sana, bibie Zuchu pale akacomment makopakopa mengi sana, lakini pia hata Queen Darleen akacomment makopakopa mengi sana na kusema kwamba shemeji tunaye na tunatamba naye. So huyu jamaa pia yupo karibu sana na Mama Dangote. Hata ukiangalia namna ambavyo bi mkubwa naye sometime unakuta anamposti nini mkwe wake. Kwa hiyo muda wowote sasa hivi tunavyoambiwa za chini chini, tayari bwana Esma Platnumz ameshatolewa mahari, na muda wowote kuanzia sasa hivi tutegemee kutajwa tarehe ya ndoa, na Esma Platnumz anakwenda kufunga ndoa na mpenzi wake mpya. Watu wakaenda mbali zaidi na kumuuliza Pettimani yeye kwa upande wake anachukuliaje. Akasema kuachana sio ugomvi, yeye na Esma Platnumz ni mzazi mwenzake, hawana mahusiano yoyote, sasa hivi ni washikaji. Kwa hiyo hakuna chochote, stoki kubwa zaidi, anamtakia kila laheri kwenye mahusiano yake na hiyo ndoa ambayo inakuja.